Karibu sana kwenye Buruda. Leo tunatazama sanaa ya ubunifu wa mavazi ambapo tunazungumza na mbunifu Joktan Makeke maarufu kama Makeke International. Tunaangazia nafasi ya ubunifu wa mavazi katika sekta mbalimbali ikiwemo siasa, uchumi, pamoja na kulinda utamaduni na utambulisho. Makeke, karibu sana. Ni mara yako ya pili kuja Crown, sio?
Yes, asante sana mara pili.
Umependeza.
Yeah, shukrani sana.
Umependeza, lakini nimeshangaa mbona kitu sio chekundu wakati tuko kwenye mwezi wa mahaba.
Hii ni kitu imewekwa na mwanadamu. Kwa hiyo kila mtu ana feelings zake kichwani.
Mm.
Yeah, na jinsi inavyokujia.
Kwa hiyo hii Valentine imekujaje kwako Makeke?
Umeongea kinyonge hapo.
Ipo.
Ah.
Ipo tu.
Mbona ueleweki?
Ni msimu ambao unajua mwenyewe kuna tukio langu la tarehe 21.
Achana na tukio la tarehe 21.
So nimemezwa. Okay, so hii kitu hii sina nayo muda sa.
Tutafika kwenye tarehe 21 Makeke, usitupeleke puta.
Okay.
Valentine inakukutaje?
Inanikuta nikiwa kwenye mihangaiko tu.
Unapambana.
Napambana.
Sara yuko single hapa na naona rangi zenu
Yeah.
Ah, siko single, please.
zinafanana. Hauko single.
Maneno yanaumba. Taki. Maneno yanaumba.
Sawa.
Nitaka kusema ise.
Kwa hiyo umepata uhusiano jipya?
Ah, alipo so jipya.
Juzi tu ulituambia uko single.
Ah, nilikuwa nimelewa.
Makeke bwana, karibu sana.
Asante sana.
Kuna party pale kwa Nandy inaendelea.
Okay.
Inaitwa High Tea Party kuelekea Valentine Day, inaitwa Sugar with My Valentine. Watu wameshasogea pale na hili tukio liko live pale kwenye Crown TV channel namba 415.
Mm.
Ukitoka hapa unaweza ukapita pale, huenda hutatoka bure.
Mm.
Kweli. Lakini si mlangoni lazima mwingie wawili wawili ndo waingie.
Sasa uenda safari yako ukaianzisha pale pale, si unajua tena.
Hapana.
Eh.
Kweli kabisa.
Unajua kuna wale ambao wanatafuta,
Mm.
Ni kweli.
alafu kuna wale ambao wanakwenda tayari wako dabo.
Kweli kabisa.
Sio.
Yeah, sure.
Tarehe 21 unasema una tukio gani?
Linaitwa I am Makeke Event 2025, vuta ni vute.
Mnavuta nini? Kamba? Valentine itakuwa imeshapita.
Avuta, yes, hapo itakuwa ishapita. Mivutano ya Valentine itakuwa haipo tena. Ingie mvutano mwingine ambayo okay, and obvious ni kwenye utamaduni. Tunazungumzia utamaduni, lakini ni kuvutana kwenye ile mihangaiko ya maisha. Unajua tunatafuta balance. Kuna vitu vinakuwa vinakimbizana, lakini mwisho wa siku lazima tutafute balance na maisha yaendelee. Lakini kikubwa mimi naongelea utamaduni haswa. Utamaduni wetu ambao umeingiliwa na tamaduni nyingi sana za nje. Kwa hiyo tunavutana nazo. Ya sisi na wale tunavutana.
Mwiko tumeachana nayo.
Yeah. Mwiko lishapita muda mrefu sana.
Saizi tuko kwenye vuta.
Chana pia ambayo ilikuwa recent pia yenyewe imeshaondoka.
Kwa saizi tuko
Mm.
Yeah, sasa hivi tuko kwenye vuta.
kwenye vuta.
Hii hapa tunaita, yani kwa upande wa collection inaitwa kamba uzi wa utamaduni. The
Aha, kwa hiyo mavazi
Mm.
thread of kamba, yes.
yatakuwa ya kamba na uzi. Aha.
Kamba ambayo ina maandishi yake ya chini tutamalizia, au slogan ambayo inasema kwamba kamba uzi, yani ile kamba ni uzi wa utamaduni. Kwa hiyo vuta ni vute ni theme ya show.
Sara, mimi
Mm.
Yeah.
nilikutana na Makeke mara ya kwanza nikiwa chuo pale Mlimani na nilimfanyia mahojiano kupitia Mlimani TV. Alikuwa anaanza anza tu. Lakini tangu pale nimeanza kumfuatilia, naona sanaa yake inazidi
Kukua.
kuboreka ama kuimarika siku hadi siku, lakini naona style ni ile ile, kinachotofautiana tu ni material. Unapata wapi idea za material ya mavazi yako?
Ukichukulia piece kama hii hapa haingizwi katika collection yoyote, ni piece ambazo tu zipo kwa sababu kuna baadhi ya client hawahitaji vitu ambavyo viko deep sana katika utamaduni. Anataka kitu fulani cha kawaida tu ili mradi aweze kuvaa awe tofauti. Yeah, so siwezi nikaingiza a piece like this is work like a traditional thing, hapana.
Mm.
Yeah, ni kitu fulani tu kiko katikati hapa. Yes.
Nakumbuka uliwahi kuniambia kwamba mwiko ulikuwa unajaribu kusema vile vitu ambavyo vinakatazwa kwenye jamii, usifanye hiki, usifanye kile, usifanye.
Yeah, kwenye jamii, yeah, yes.
Sikusikia sana kuhusu chana, lakini natamani kujua hii kamba manake nini?
Sitaki kuiongelea sana kwa sababu bado wakati wake wa kuzinduliwa.
Mm.
Yes, na maelezo yote watu kwa sababu ingekuwa tayari kamba ningekuwa nimeshavaa sasa hivi hapa kamba za kutosha.
Sasa mbona umetoa siri?
Yeah,
Mm.
Okay.
lakini kamba like uzi wa utamaduni. Yani hii theme imejikita sana kwenye okay, tunazungumzia nguvu, umoja na pia tunazungumzia mabadiliko, ambayo mabadiliko ni kitu cha ulimwengu mzima. Lakini unapozungumzia unit au power ni kama kamba inaundwa na vitu vingi vingi.
Mm.
Mfano kamba ya kwanza, ya pili, ya tatu zikisukwa kwa pamoja zinakuwa moja, inakuwa strong. Yani ni watu Kadhaa wameungana kutengeneza kitu kimoja.
Mm.
Yes, ndio kitu kama hicho.
Na
Umesha endelea.
umelenga nini kwenye hilo onyesho lako au hilo tamasha?
Kwenye kamba tunaongelea hasa kikubwa nimesema theme zote ni za utamaduni. Lakini hii kwenye kamba tunataka tuelezee jinsi gani ambavyo yani sisi kama jamii tunaweza kushikana na tukawa kitu kimoja katika kuulinda, kuupigania na kujivunia utamaduni wetu kama Watanzania.
Mm.
Na ikamba theme yake pia imebezi kwenye utamaduni wa Kitanzania.
Mm.
Makabila tunayo mengi, ni kamba moja, kabila lingine ni kamba ya pili, lingine ni kamba ya tatu, lakini kwa pamoja tukishikamana utakuta vitu vingine vingi vinaenda na vinakuwa rahisi kufanyika.
Mm.
Wewe ni kabila gani Joktan?
Yeah. Mwagi tonene.
Mwagi tu.
Mwamaluli. Muhehe kabisa. Yes, Mialula.
Sawa sawa, wakunyumba kabisa.
Yeah, kabisa.
Unapopeleka
Yeah.
dhima kama hizi kwa makabila mengine wanapokea vipi?
Yeah. Kikubwa ni kwamba siongelei tu Wahehe au kabila langu, naongelea makabila yote ya Tanzania, naongelea utamaduni wa Tanzania. Ndio maana mavazi yanakuwa yanaingia kwenye kila sehemu, yatakuwa utaona kaskazini, utaona touch za kusini, utaona west, utaona na mashariki, kitu kama hicho.
Tuko mwaka wa uchaguzi sasa, tutegemee kuona collection ya siasa?
Yeah. Vuta nivute. Unajua sanaa uzuri wake haitakiwi ingie sana kwenye siasa. Na kama umenifuatilia mimi muda mrefu, mimi nipo tu nafanya sanaa zangu, sijaenda popote wala, yani mimi nipo tu na sanaa.
Mm.
Kwa
Mm.
Sasa huenda ukapata wagombea wa
hiyo
Madili, yeah.
kuwavalisha vitu kama hivyo, kampeni sasa zinakuja.
Mm.
Maana wewe unaona unavalisha baadhi ya wasanii na nini.
yeah, sure.
Sasa hizi wanasiasa ndo muda wao wa kusimama majukwaani.
Yeah, ni kweli, lakini pia unajua theme ya utamaduni, naweza nikasema utamaduni kwa Tanzania ni kitu ambacho kimetupwa sana. Kwa hiyo ni vijana wachache sana ambao tunasimama kwa ajili ya utamaduni ambao hata wazee wengi walishauacha.
Mm.
Umeona? So yani kidogo utamaduni umewekwa pembeni fulani hivi. Kwa hiyo ukianza kumconvince mtu sasa hivi bwana tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, mpaka iwe ingia akilini sio kitu rahisi. Lakini pia kuna watu ambao wanaweza wakakubali na ukafanya nao kazi. Hiyo kitu inawezekana kabisa.
Lakini kwa mfano kama kamba, si hakuna mtu amekuja kukwambia Makeke njoo na collection ya kamba.
Yeah. Hapana.
Umekuja nayo, umeamua kuitengeneza.
Hapana.
Sasa vipi huwazi kwamba kuja na collection ya siasa tukaona kwamba vuta ni kuvute kwenye siasa na watu labda wakanunua wazo, sio?
Yes, yeah. Ni kweli hiyo kitu inawezekana. Msema tu nilikuwa sijafikiria labda upande wa siasa kwa sababu nimejaribu kuwa mbali na okay, na hizi mambo kwa muda mrefu and yeah, hivyo yani.
Basi utatulipa kidogo mimi na Sara kwa kukupa hilo wazo, labda uenda ukapata maokoto.
Kwa kunipa kwa kutoa. Sasa ngoja tufanye tuone kisha workout iliwazo sasa ndio tunaanza kutafutana.
Wewe ni mbunifu, unajisikia vipi mpaka sasa hatuna vazi la taifa?
Yeah. Narudia tena ili swali nishakuulizwa hapa hapa tena. Nikasema kwamba kitu ambacho kipo ni maamuzi tu ya kusema jamani, leo tunatangaza vazi la taifa, lakini Tanzania si nchi ya kukosa vazi la taifa. Yaani kitu ambacho nakipinga kila siku, si wa kukosa.
Mm.
Makabila 125 ni mengi,
Mm.
Kabisa.
lakini bado tunayumba. Lakini kikubwa ni kwamba na kamati mojawapo ilishaundwa miaka ya nyuma mitatu minne mitano hivi hapo nyuma. Ile kamati imefanya kazi nzuri na mavazi tayari wameshaandaa, lakini nafikiri ndio ule wakati wa kusema sasa jamani tunatangaza vazi la taifa. Lakini hivi vitu tayari vipo, wala sio vitu vya kuzunguka la vya kutafuta.
Mm.
Ndio yani waga nashindwa kuelewa tu hapo, lakini nafikiri hii safari ishafanyika sana.
Mm.
Mwenyewe wakati nazaliwa nimekuta pia wimbo wa vazi la taifa, tunakuwa na vazi la taifa mpaka sasa hizi ukiniambia ndani katika industry nimekutana wimbo bado unaendelea, lakini naweza kusema kwamba ni maamuzi. Haiwezekani kwa nchi kama Nigeria ambayo ina makabila zaidi 260 sijui 280, lakini ukiona unajua kabisa wana Nigeria, afu sisi makabila machache hivi tunashindwa kufanya kitu.
Mm.
Umeona?
Mimi nataka kusikia kutoka kwako Joktan, hamkai kama na wasanii labda mkazungumza wabunifu kwamba labda imeundwa kamati, imebaki wimbo ambao bado tunacheza na beat lakini hatujui utaisha lini.
Yeah.
Labda mkaja mkaungana nyinyi wabunifu, mkaja na idea kwamba tuna vazi hili, mnaonaje likipitishwa kuwa vazi la taifa?
Yeah. Yeah.
Huenda hapo inaweza kuwa sehemu nzuri ya kuanzia.
Okay, by the way naweza nikasema wabunifu ni wengi, licha kuwa wengi, mitazamo pia ni tofauti. Kila mtu yes, kila mtu ana mtazamo wake katika hilo.
Sasa si ndo mkutane muongee lugha moja?
Yeah. Ingekuwa ama ni rahisi tu kusema Hapa mbona Makeke kafanya mavazi mengi sana, kwa nini ile vazi lisiwe vazi la taifa? Ni kitu ambacho kinawezekana, lakini why Makeke? Hapana. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuja issue ya kuungana, okay, na kufanya. Lakini pia sisi sio wapitishaji mwisho wa siku, kwa sababu kama madesigner wanafanya kazi na zinaonekana lakini hazisemei neno lolote, hata mwisho wa siku msema mnaungana nyinyi wote mnaachia vazi, bado still, kwa sababu mwisho wa siku utakuta pia vazi kwa vazi la taifa, yani inategemea na vazi likaa linaenda tu lenyewe. Mfano, mna kipindi likuwaga mna mashati yanatoka, sijui akivaa msanii fulani shati linaitwa jina la msanii. Utasikia ile bushoke, ah jamani mbona amevaa bushoke? Si unaelewa? Au jamaa amevaa choki, mna viatu vilitoka hivyo kwa nyuma viko wazi. Alikuwa anavaa sana alichoki mzee wa farasi, kwamba da amevaa viatu vya choki. Si unaona? Kumbe basi kwani mara ngapi wasanii wanavaa nguo zetu wabunifu?
Mimi ninachosema Makeke ni kwamba mkutane mkaanzisha mazungumzo kama hayo, tukae wabunifu kwa pamoja, tuna mitazamo tofauti, tuunganishe mitazamo yetu na tuifanye hii iwe ni ajenda.
Yeah. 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 Yeah, sure. Sure.
Tuunganishe ubunifu wetu na mawazo yetu kwa pamoja, tuje na vazi moja, halafu tupeleke kwa wadau tukasema sisi maono yetu ni haya, hili linaweza kuwa vazi la taifa, watu watoe maoni, labda hapo kwenye ushanga tutoe tuweke bangili, hapo kwenye nini tuweke manyoya.
Yeah. Okay, wakati huo anayekuwa anajudge na kuyapitisha ni nani?
Wadau wa sanaa kama sisi tunaopenda fashion na nini, wekeni pale, serikali ingie, wadau mbalimbali tuone.
Wadau, okay. Wadau wa sanaa. Okay, basi kumbe ni jambo ambalo linawezekana, lakini sidhani kama miaka yote toka uhuru kulikuwa madesigner wameshindwa kukutana na kudiscuss hicho kitu. Ni kitu ambacho kila siku kinafanyika, si unaelewa? Lakini kuna mtu wa mwisho wa kusema hii.
Makeke, mimi nataka uniambie kuna madesigner walishakuja na idea kama hiyo na haikusonga mbele?
Mimi wakati mdogo ili wazo lilikuwepo Afrika sana, walikuwa wanaorganize hicho kitu. Juzi hapa pia waliitwa watu kwenye kamati, walikuwepo okay, yani madesigner mbalimbali. Mlikuwa na designer asili ya Kihindi alikuwepo, madesigner wengine walikuwepo, na wateja wa nguo za designer kama Mrisho Mpoto alikuwepo, watu wengi walikuwepo, na kamati ilifika mbali. Sawa. Na mwisho wa siku mimi mwenyewe ndo nilikuwa mchoraji, mimi ndo nilikuwa sketcher wa hizo final, yani decision ambazo okay, ambazo zimezungumzia.
Lakini imepotea.
Mimi sikuwepo ndani, mimi nimeletewa mawazo nje kwamba hayo ndio mawazo yametoka ndani, mimi nikayachora. Ndio maana nakwambia vipi, yani kilichobaki ni kusema tu jamani, leo tunatangaza vazi za taifa. Vitu vipo vishaandaliwa tayari.
Basi ngoja sisi tukae mkao wa kula, huenda
Yeah, kawa kula tu.
mambo yatakuwa mazuri. Makeke, muda unatutupa mkono.
Yeah.
Una chochote cha kutuambia
Ni chochote cha kuambia ni kwamba jamani, tarehe 21 tunakutana pale.
ambayo umekataa kutuambia kiundani?
Sasa haijafunguliwa bado, yuko ndani ya boksi. Yeah, tarehe 21 tunakutana pale Alliance Française, kituo cha utamaduni cha Ufaransa. Saa 1 kamili tunakutana pale, na uje ukiwa umevaa kitamaduni au umevaa Kiafrika. Dressing code ni African. Kwa hiyo toka tunaanza mlangoni pale mpaka tunaingia ndani ni African tu, mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ni tukio ambalo linatokea mara moja kwa mwaka na tukio ambalo linatokea mara moja kwa mwaka Tanzania.
I say.
Yeah, I am Makeke Event 2025, vuta nivute.
Mimi nikitaka kuwazima hilo ulilovaa ndo nilija nalo siku ya kamba ya vuta nivute.
Yes. Yako mengi, yako mengi tu, yako mengi, la size yako ili kubwa kidogo.
Mimi ndo napenda vitu vikubwa vikubwa.
Okay, karibuni sana jamani.
Kwa kuna mwaliko maalum au kiingilio tunakujaje?
Kuna invitation maalum zinatembea, lakini as we said kwamba Crown itakuja next week hapa na special invitation.
Ah, thank you.
Ndo swali langu ndo lilokuwa linafuata kwamba Crown vipi mwaliko?
Special kabisa. Yeah, yes, yeah. Itakuja special invitation hapa.
Unatuletea na mavazi kabisa.
Yeah. Yaani kuna watu wengi wametumiwa online, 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 lakini huko zinakuja hard copy kwenye bahasha.
Wow.
Mambo ya kifalme hayo. Kwa unavyotuletea huo mwaliko wa kifalme hapa unatuletea na mavazi kabisa, sio?
Kwenye kasi like vile. Kabisa. Na mavazi. Jihesabu tu mko wangapi?
Sawa sawa. Sisi crew hapa tuko kama 15.
Mama, mama, mama.
Kasri peke yake.
Kiwanda kizima.
Manake si kuna maproducer, kuna ma DJ kama Tracer pale.
Maproducer nini? Yeah.
Yaani manake tukifika pale kasri linaruka kutokea kwenye vuta ni kuvute.
Lakini muda tunao. Siku 5 ngapi tunatengeneza hizo pieces zinakuja.
Ndio, na tunajua mambo yako wewe, mkono wako uko chapu kabisa.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa kwenye kazi kabisa.
Makeke umepatikana.
Yeah.
Makeke, asante sana, nikushukuru wewe ambaye umetusikiliza na kututazama toka 12 kamili mpaka hivi sasa 3 kasoro.
Asante sana. Asante sana.
Mimi ni Imani Henrik, niko hapa na Sara Sarakikya Mbega Masaka anasema amefurahi sana Yanga hawajashinda.
Alafu Aisha Manyilo anasema DJ Tracer anakupata vizuri sana. Official 77 anasema mavazi ya Msela nimeyaelewa sana. Unaweza kumtafuta Makeke, unatumia nini Instagram?
Makeke_international.
Makeke_international ili upate hayo mavazi. Asante sana, kesho nayo siku jamani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.